Hapa tupo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Tupo na mzee wa usiku kama mchana. Mzee wa usiku kama mchana, ongea japo neno moja, kwa sababu tuko live. Kwa ufupi tu, Watanzania wapate kusikia kwa nini umekuja hapa, tafadhali.
Hapa niliposimama nina mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili. Tumeleta msaada au sadaka kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa hospitalini, lakini hawana ndugu hata mmoja. Ni mzigo wa hospitali hii kwa 100%. Tumewiwa kama mama yetu, rais wetu anavyohangaika kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa hospitalini zinakuwa bora, nasi kama wanakibangu na marafiki zetu tumeona tukusanye tulichokuwa nacho ili tuje tusaidie ndugu zetu hawa, kwa sababu mgonjwa wa leo ni mzima wa kesho na mzima wa leo ni mgonjwa wa kesho. Basi na wenyewe hawajataka wawe hivi, basi tulicho nacho tumekikusanya, tumekileta hapa, tumekikabidhi sasa kwenye uongozi, na kwa kweli tunashukuru kwa kutupokea, tuko pamoja.
Asanteni sana.
Mimi pia niseme, nani kama mama?
Hakuna.
Ukiona mahali yupo mama, basi jua kila kitu ni safi. Nchi yetu kule juu kabisa yupo mama, ndio maana mambo ni safi. Mama Tamani, hebu sema nawe japo neno moja tu, ili mradi wa Tanzania wakusikie.
Watanzania wenzangu, mimi kwa niaba ya Hospitali ya Taifa Muhimbili na kwa juhudi kubwa ambayo anaionyesha mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, niwaambie tu Watanzania, serikali inatujali na inatufanyia mambo mengi, basi na sisi tuisaidie pale ambapo tunawiwa au tunaona kuna chochote unachoweza ukasogeza, msiache kutusaidia. Tuko hapa kuwasaidia, kuwahudumia na ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa huru ndani ya nchi yake. Asante sana. Hongera mama rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kibangu yetu
usiku kama mchana.
Kibangu yetu
usiku kama mchana.
Kibangu yetu
usiku kama mchana.
Na Ubungo yetu
fahari yetu.